Ambao unasikia kichwa kinauma, unasikia sijui macho inauma, unasikia mate kimejaa mdomoni, unaanza kutema, utaongeleshwa na Mungu saa ngapi? Hautaongeleshwa. Haleluya. Kwa hivyo wakati umekuja katika madhabahuni ukaomba ukatoa madhabahu yako, ni wakati wa kwenda kutulia, utulie na Mungu, umuulize swali sasa.
Amen.
Haleluya. Na uwe mwili wako wa kawaida, ingia usingizi, lala.
Amen.
Hakika ukitoka kuomba maombi ya muda mrefu na uende kulala, kuna kitu Mungu atakunenea. Mungu atanyamaza. Haleluya. Na kile kitu cha muhimu sana, mko tayari kunegotiate na Mungu. Na uombe Mungu katika ndoto na atende katika ulimwengu wa kawaida.
Mm.
Unaona kitu hiyo, kitu ni jambo la kawaida kweli? Si jambo la kawaida. Sisi tunataka tuambiwe na watumishi wa Mungu ya kwamba umetendewa. Haya, haleluya. Receive, haya, haleluya. Hivyo ndo na receive. Haleluya. Lakini kuna wakati mwingine vitu vingine vikubwa vikubwa Mungu mwenyewe anakuja mwenyewe kwako.
Amen.
Haleluya. Mkae chini mezani muongee. Mkae chini muongee. Akwambie ni nini nataka. Sasa yule Sulemani akaenda akamwambia Mungu, Mungu wewe, mimi umenichagua na mimi niko umri mdogo sana. Haleluya. Sina hekima. Sina hekima. Nimeolewa bado niko mdogo. Sina hekima. Sijui Bwana anatengenezwa vipi. Haleluya. Sijui Bwana anaongeleshwa vipi.
Amen.
Sijui chakula inapikwa vipi. Sijui uko. Haleluya. Umeolewa uko mdogo. Haujui kupika. Labda si kupenda kwako. Ulikaa shule sana. Wewe kutoka class 1 boarding, class 2 mpaka hizo university, wewe unakaa tu shule. Unakula kwa mahoteli, haujui kupika. Na sasa hivi umepata Bwana. Haleluya. Umeenda kuomba tayari ukapata nini? Ukapata Bwana. Ni mfano hiyo. Umepata Bwana sasa umeingia pale nyumba, haujui unahudumiwa vipi. Haujui wewe ni mume, umeoa, mama yako hakufundisha, anti yako hakufundisha, umeingia kwa ndoa haujui. Umeomba, Mungu amejibu tayari, amekupea nini? Amekupea ndoa. Sasa ile ndoa utalinda vipi? Unalinda vipi ndoa? Utalinda, utaenda kutengeneza ukwaju venye nilikuwa naona wazee wetu wa kitambo. Wamebeba mtu ukwaju kwa nyumba, wameweka kwa nyumba. Wameweka kwa nyumba, bibi akisema ngwe mguu. Haleluya. Unapigwa. Haleluya. Siku hizo hakuna kitu kama hicho. Ukipiga moja tayari inaitwa assault, unapelekwa base. Unafungwa huko. Unafungwa huko. Haleluya. Mtu anakuja pale, anaandikiwa ripoti hata kama hana alama. Bora tu aseme mimi alinipiga. Kitambo ulikuwa unabonde macho umefura hivi ndio unaenda kule. Sasa hii watu wanaenda, anasema ati alinislap. Alinislap. Na inaandikwa ni assault. Ukienda kwa hospitali unaandikwa nini? Soft tissue injury. Hakuna kitu kimeonekana, lakini unaambiwa soft tissue injury. Daktari ameandika hivyo. Unapeleka kwa polisi, unapewa pipi. Bana anaenda kotini. Anaenda kotini. Lakini ni nini? Ni jambo labda mngesuluhisha. Haleluya. Lakini sababu wakati wa kuliomba ukapewa ndoa, haukuenda magotini umuulize Mungu, hii ndoa umenipea, huyu mtu ni mtu aina gani? Haleluya. Nafaa nikae naye vipi? Haleluya.
Amen.
Amekunywa pombe lakini wewe umenipea. Ninafaa nifanye nini ndio aache pombe? Naona message zinaingia kwa simu yake, churu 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 churu, I love you baby. I love you baby. Hii baby nitatoa vipi? Haleluya. Hautoi kwa vita. Unaenda magotini, unamuuliza Mungu, hii baby nitamtoa aje kwa hii simu ya bwanangu? Ndio tufanye nini? Tupate kulea watoto wetu. Ndio tupate kuendelea katika maisha. Haleluya. Si ukiona baby unakimbia, unakimbia unaenda wapi? Unafaa ujiulize maswali. Ile siku niliomba ndoa, niliomba nikapewa ndoa, nilienda tena sirini nikakaa na Mungu, tukakaa. Mungu akaniambia hii hii hii. Haleluya. Sasa Suleimani akaomba Mungu, mimi nataka hekima. Haleluya. Mungu akamwangalia. Akamwambia, hey, huyu ni mtu aina gani? Yaani hekima kulingana na hivyo dharau hekima. Lakini Solomon akaomba hekima. Akaambia Mungu, nataka hekima. Maana najua kuna jambo ambayo inakuja hapa karibuni. Na bila hekima sitaiweza. Haleluya. Mungu akasema, wewe umeomba jambo mzuri sana. Kwa hivyo wakati unaenda kwa Mungu, na tumesema mahali hapa tunasema kila kitu. Usipende kuombea kitu ambayo itakusaidia wewe. Haleluya. Mungu hataki kitu ambayo itakusaidia wewe. Haleluya. Si tulisema tunaishi, si lazima, si ya kwamba tunakula ndio tunaishi, si ndio?
Amen.
Si ya kwamba hatuna ugonjwa ndio tunaishi. Si ya kwamba hatuna kansa ndio tunaishi. Tunaishi sababu Mungu anataka tuishi. Haleluya. Na Mungu akisema hatuishi, hatuishi.
Amen.
Hakuna kitu nyingine.
Akisema tuishe unapigwa hata na baiskeli peke yake. Na unasikia mtu amenyongwa na mate na akakufa. Shwari, mate na kitu ya kunyonga mtu akufa. Shindwa. Haleluya. Umenyongwa na mate ukakufa.
Kwa jina la Yesu.
Aje. Mtu ananyongwa na mate.
Haiwezekani.
Mtu anakula samaki yake mzuri, nasikia amedungwa nini? Na mifupa.
Na mifupa.
Na ndio hivyo, akaenda hivyo.
Haiwezekani hiyo.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunaishi sababu Mungu anataka tunaishi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunaishi sababu Mungu anataka tuishi. Na kama Mungu anataka tuishi, tunafaa tumtafute sana. Haleluya.
Amen.
Tunafaa tumtafute sana. Tusingoje mpaka tumebanwa ndio sasa tunakuja kutafuta Mungu. Unajua wakati mwingine mimi huwa nasema watu wengi wanakuja kanisani. Haleluya. Watu wengi tu wanakuja kanisani. Haleluya.
Amen.
Lakini watapata kisiku, watapata shida. Unasikia ile kitu inaitwa shida?
Shida.
Wachana na shida, shida. Shida ni kubwa. Shida ni kubwa. Unajua hivyo?
Eh.
Shida ni ndogo. Ukisema shida, yani ni kitu kubwa. Sasa wakati unakuja kanisani, kuna watu wanakuja kanisani wengi tu.
Eh.
Wanaenda kanisani, wanarukaruka, lakini siku utakuwa na shida, utaenda kumtafuta Mungu.
Yes.
Ukisikia anapatikana hapa, utakuja hapa. Hata kama ulikuwa wapi, kwa kanisa ya Ng'ang'a watu wako wengi. Lakini ukisikia tu Mungu anapatikana hapa Jerusalem, utakuja. Haleluya.
Amen.
Wakati utasikia tu wewe kama bado utafuti Mungu, wewe bado uko starehe. Bado uko party. Haleluya. Bado uko party kama utafuti Mungu. Lakini wakati utakuwa unatafuta Mungu ya ukweli, Yaani utakuwa unatembea, unatembea, unatembea. Yaani pale unatembea unavunja, unavuruga, unavunja, unavuruga, unasema najua leo uko hapa. Najua leo nimenyamaza sana, sijakutaja. Shetani wewe toka mbele yangu. Haleluya, hata kama umuoni.
Amina. Yes.
Sababu Biblia inatuambia ako kila mahali, anatembea. Unaweza toka hapa mlangoni umeombewa na kumbe amekungoja mahali pale. Haleluya. Kwa hivyo sasa unatoka hapo unasema shetani wewe, najua ulikuwa umeningoja hapa gate. Nikitoka hapo usinifuate na kuacha hapa na kuvunja na kuvuruga. Hauna mamlaka kwa maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anakuwezesha. Suleimani akaomba hekima. Na ile jambo ikamsikiza, yani ikafanya Mungu akasikia vizuri sana. Akasema huyu mtu kwa nini hajaomba mali? Kwa nini hajaomba mali?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini hajaomba maisha marefu? Ataka ili akae kwa miaka 200 akiwa yuko mfalme. Kwa nini hajaomba hivyo? Kwa nini hajaomba? Kwa nini yeye aomba tu hekima? Na hekima haina malipo. Haleluya.
Amen.
Alijuaje? Kumbe alikuwa amelala. Mimi niko sure Suleimani angekuwa kwa macho hivi, macho kama hii sasa tuko hapa, hangeomba hekima.
Mm.
Hangeomba hekima. Angeangalia watu, angalia venye watu wako wengi, angalia kuna venye vitu vizuri vizuri. Angeomba, mimi nataka miaka mingi. Haleluya. Ama mimi nataka mali kuzidi nini? Kuzidi babangu. Haleluya. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Wakati umemtolea sacrifice, ana make sure kile kitu utaomba ni kitu cha ukweli, ni kitu cha hakika, ni kitu ambayo kitakusaidia katika maisha. Haleluya. Amemtolea nini? Sacrifice. Baadaye akamweka usingizi. Maana shetani, Mungu alijua ya kwamba shetani atamtumia huyu. Nikimwacha bila usingizi huyu atafanya nini? Atamanipulatiwa na shetani. Ataomba vitu ambavyo hazifai. Na Matthew, wakati Solomon aliomba hekima, haikuchukua muda mrefu. Si ndio?
Amen.
Malaya wawili wakamwendea na mtoto. Mwingine kumbe alikanyaga mtoto na mguu yake kubwa kubwa, mtoto akakufa. Haleluya. Hapa mbele ukisoma hapa mbele utapata. Ukiendelea kusoma hiyo Wafalme wa Kwanza 3 ukiendelea mbele. Wale wanawake wakamletea mtoto. Ilikuwa sasa ni test, sasa practical sasa. So umemaliza theory, sasa ni practical unaletewa. Unaletewa practical. Sasa ameletewa watoto wawili, wamama wawili. Mama analia, analia, analia. Huyu amechukua, tunalala na yeye pale pamoja, tunafanya vitu zetu, tunaleta wanaume pale, haya haya bala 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 bala. Lakini jana hatukuwa na mwanaume yeyote, tulikuwa tu peke yetu, hatukupata mteja. Lakini sasa huyu mama, mtoto wangu mimi nimezaa, amemaliza wiki sijui siku 3. Sasa huyu amekanyaga, amemfinya akufe. Alafu kisha kukufa anabadilisha. Ameua mtoto wake. Mimi nilala na wangu vizuri. Amechukua mtoto wake akamfinya akakufa. Alafu ananibadilishia. Haleluya. Ananibadilishia. Alafu usiku anafanya nini? Usiku wa saa 8 analeta mtoto, ananibadilishia, anachukua wangu ambayo yuko sawa. Na wakati watoto mara nyingi watoto wakiwa wadogo huwa wanakaa kufanana. Si ndio?
Mm.
Wanakaa kufanana. Sasa kwa Solomon akanyamaza, akaanza zile za Yesu za kuangalia chini. Anasikia tu anaongea tu hekima hiyo. Hekima. Ukiona hekima uongei sana.
Unasikiza watu wanaongea marundurundu zao, wewe unanyamaza tu. Kama ni kitu chako unafanya, unanyamaza tu, unanyamaza tu, unanyamaza. Unakesha. Saa hiyo unasema ile roho nilipata, wacha nipokee, wacha nipokee. Iniwezeshe. Haleluya. Lakini umeanza kuongeleshwa, kwe.
Amen.
Hakuna hekima, Mungu hataingia hapo. Tulia. Tulia. Uwa mwili wako wa kawaida, uwa sikio ya kawaida. Sikiza sasa ile kitu unaambiwa katika sikio ya rohoni. Haleluya. Kama ni kitu unaonyeshwa, usiangalie tu bwana hii ni kiti brown. Haleluya. Inaweza kuwa imepakwa rangi. Si ndio?
Amina.
Inaweza kuwa imewekwa food color. Ukadhani ni kitu ni nyama, kumbe si nyama, ni food color na ni viazi. Haleluya. Ni waru, lakini imewekwa food color. Unafaa uangalie ndani. Na kuangalia ndani unamaanisha unaua mwili wako wa kawaida. Jinsi Solomon aliua mwili wake akaingia usingizi. Alipoingia usingizi akapewa nini? Hekima na Mungu. Haleluya. Sasa wale wanawake wakakuja mahali pale, wakamwambia ya kwamba huyu mmoja sasa yule mtoto wake hakuwa, lakini sasa ilihitaji nini? Ilihitaji hekima. Akamwambia huyu mama, sisi tunafanya na yeye malaya, lakini jana usiku hatukuwa na mteja na tunalala na yeye kwa nyumba kwa kitanda kimoja. Sasa yeye kile alifanya, aliua mtoto wake, akanibadilishia, akaniletea huyu. Watu wakasha. Unajua watu walisema huyu mama mpaka auliwe, watu nje. Huyu amefanya anaweza kuua mtoto wa mwenzake mpaka auliwe huyo. Wamekuja hapo wamejaa. Sasa wamekuja wamesema sababu tuko na mfalme, wacha tumjaribu, wacha tuone atasema nini. Haleluya. Wakakuja mahali pale wakaelezea mfalme hivi, mfalme akaangalia chini, akaangalia chini. Haya, baadaye akamwambia sasa, sababu naona hamtaki kuacha huyu mtoto, mimi naomba sasa mniletee sword. Haleluya. Unadhani ni yeye mwenyewe amesema? Hapana. Si alikuwa ametulia na ameambiwa na Mungu, enda uchukue sword. Waambie hao watu unafanya nini? Unataka kukata huyu mtoto mara mbili. Utajua jibu. Haleluya. Sasa akaletewa sword. Alipoletewa sword akamwambia sasa huyu mtoto sasa anakatwa mara mbili, nusu. Nusu wewe si unamtaka na wewe pia unamtaka. Chukua nusu, huyu achukue nusu. Hata kama nizika muende mkazike. Yule mwenye si mama mtoto akasema katwe, katwe. Unajua venye mtu mwenye haumii kwa jambo ya mwenzake venye huwa anasherehekea wakati unaumia.
Mm.
Kata, kata. Haleluya. Yaani wewe moto kwa mwenzako bado unaongeza moto.
Na unajua itapita kwako.
Haleluya.
Naweza ruka.
Yaani kuna watu wako na roho mbaya yake. Watu wako na roho mbaya hapa nje. Yaani mtu anaona unaumia na anazidi uumie zaidi. Ameona umepigwa na bwana wako, anapigwa na bwana wako. Baada unakuja kwake anakuambia hapa naye hakuna makao, utaniharibia ndoa venye umeharibu yako. Haleluya. Hata hujamsikiza. Unamwambia ataharibu ndoa venye ameharibu yako. Wewe unajuaje nini ilifanyika huko? Si umsikize hata kwanza. Hapana, hapana, hapana. Na alikuwa rafiki yako. Sio mama alikuwa rafiki yake. Wanafanya naye biashara.
Nafurahia.
Wanafurahia biashara moja, wanaenda, wanalewa, wanarudi, wanakaa. Saa zingine labda walikuwa wanaleta wanaume hapo pamoja, labda saa zingine walikuwa wanawashare wanaume. Lakini wakati huyu anapata shida, anambadilika mwenzako. Haleluya. Angalia yule mwenzako ambaye uko naye jirani yako, kama ni mtu ambaye anaweza simama na ukweli. Haleluya. Mwangalie vizuri. Maana wajirani wengine si wazuri, si ndio? Sasa Solomon akafanya nini? Akaleta yule. Alipo nini yule mama mwenye si mtoto akasema, kata nusu. Kata nusu. Ni kama alisema hata kuna kitu Biblia hakuandika.
Ajua huyo.
Ni kama hata alisema kata pieces. Haleluya. Kata pieces.
Amen.
Mimi nipatie 3 quarter, wewe abaki na quarter.
Aende na zake.
Eh.
Na amekufa.
Na amekufa. Haoni. Solomon akasema, oh, kumbe hekima inafanya hivi.
Eh.
Huyu si mama yake mtoto. Akamwambia chukua hiyo mtoto patia mwenzako.
Kabisa.
Wewe kwenda huko naye. Watu walishangaa. Nakwambia watu walisherekea. Hawajaoana kitu kama hiyo. Haleluya.
Amen.
Nakwambia hekima ya Mungu ikikuingia, utafanya vitu watu hawajaiona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mara nyingi sisi unaenda kanisani, unaenda madhabahuni unaomba speaker. Unaomba speaker. Speaker inachomeka. Haleluya. Siombe ile mashini kama ni kutengeneza speaker, uanze kutengeneza speaker zako.
Amina.
Haleluya. Tunaomba vitu ambazo haziwezi tusaidia.
Amen.
Hatuwezi saidia. Imagine hiyo ilikuwa ni test. Kama Solomon angemiss ile kitu, angekuwa ameanguka hivi. Na saa hii hatungekuwa tunajua kuna mtu alikuwa na hekima sana. Angekuwa kwa Biblia. Lakini kupitia ile kitendo kimoja, Suleimani alijulikana kama mwenye hekima ya Mungu. Hakuna mtu amepatikana kama huyu.
Na ameandika vitabu nyingi sana. Haleluya. Sababu ya nini? Ya hekima. Na hiyo hekima ilidhihirishwa na hiyo kesi kimoja tu. Baada ya hapo ndio sasa akaanza kufanya vitu, watu wakaanza kumheshimu. Haleluya. Mimi naomba tu Mungu akujalie neema.
Amen.
Wachana na zile vitu unaombea, hizo zitaisha. Mungu akujalie kitu. Akujalie powerhouse. Haleluya.
Amen.
Powerhouse yenye hata kama umekosa pesa, bado unaenda pale unasema daga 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 daga, unaruka, pesa zinatoka. Haleluya.
Amen.
Hey, wakati umegonjeka bado unaenda pale. Sata sata ya ta. Uponyaji inakuja. Haleluya.
Amen.
Wakati ndoa inaenda jinsi ambazo sio, unaenda pale unasema rata shata rata. Ndoa inarudi inanyoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wakati mchawi anaenda pale anakuroga, bado unaenda pale. Haleluya. Sababu haukuomba mahali. Kuna mahali, kuna pale mahali ilitoka. Haleluya. Unaenda pale, unaomba Mungu, ile mali bado inabaki pale. Haleluya. Haleluya. Na wakati unaomba Mungu ambaye kitu ambaye ni ya maana kwa watu wengi, Mungu anakuongezea zile zingine. Aliambiwaje? Sababu umeomba hekima ambayo watu wachache wanaomba. Kwa hivyo mimi nakuongeza na hii, na mali na maisha marefu. Haleluya. Hakuomba hizo. So si lazima uende kwa Mungu useme nipatie maisha marefu, nipatie maisha marefu. Hapana, mwambie nijalie nipate huduma ya kuhudumikia watu. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu atakuweka sababu uko na huduma. Si Mungu atakuweka sababu uliomba Musa. Mwambie mimi nataka kuwa mwinjilisti. Na sababu nataka kuwa mwinjilisti, najua unaweza. Mungu sasa atakuona wewe ni mwinjilisti. Atakubali uende mapema? Atakubali ukose transport ya kuenda kufanya injili?
Hawezi.
Hawezi kubali. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa tunaomba matwara twara, maana tunaomba matwara twara, matwara twara. Ndio hizo matwara twara zinachokesha Mungu mpaka Mungu anafunga sikio. Ah, nimechoka. Sitaki kusikia tena. Maana yeye anaangalia kitu unafaa uombe, lakini wewe unaona si ya maana. Kwa hivyo mimi naomba Roho wa Bwana aingie ndani yetu. Haleluya. Tuombe kitu. Yaani macho yetu ifunguke. Na hii mwili ya kawaida tuue. Tuone kitu ambayo tukiomba kwa Mungu itasaidia watu wengi, itasaidia jamii. Haleluya. Kila siku tunasema maombi ni nini?
Amen.
Ni kubwa.
Mr.
Maombi unaomba kwa wingi. Usipende kujiombea sana. Ombea watu wengine. Kupitia kuombea watu wengine na wewe utafunguliwa.
Amen.
Haleluya. Na tubarikiwe, tubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunainua, tunasema ni asante Bwana, ni kwa ajili ya neno lako Baba.
Asante Yesu.
Yesu, tunaomba ya kwamba ufungue macho yetu ya kiroho, ufungue sikio zetu za kiroho Bwana. Yesu, tunapoenda kuomba Bwana, tuombe kitu cha maana Bwana. Tuombe kitu ambayo haitatusaidia sisi wenyewe, bali kitu ambayo itasaidia watu wengi Baba. Tunaomba hekima yako, tunaomba kibali Bwana. Tunaomba neema Jehova. Bwana, hii kazi ambayo tunafanya mahali hapa ni wewe tu unatuwezesha Bwana.
Bwana.
Yesu, tusaidie Baba. Kuna maovu shetani na maroho zote ambao huwa zinakuja Bwana Yesu, zinachukua mbegu zetu, mbegu ambayo imepandwa ndani yetu Baba. Yesu, tunaomba ya kwamba tukiamini ya kwamba sababu ya hii sadaka ambayo tumetoa mahali hapa Jehova, tumekuja hapa kutafuta uso wako, tumekuja kutafuta neno lako Bwana, na tumeipokea Baba. Yesu, tunaomba ya kwamba mimi mwili ya kawaida Bwana na fikiria zetu za kawaida tunaua Bwana Yesu, ili tukuone wewe Baba. Asante Bwana, maana unaweza. Tenda jambo juu ya maisha yetu Baba, tenda jambo juu ya familia yetu Bwana Yesu, tuondolee kila maroho zote ambayo inazuia huduma yetu Bwana Yesu. Wakati tunaenda kukuomba Bwana, tunaomba tuingie kiroho Bwana, tuingie kiroho Baba, tuingie kiroho Bwana. Tunaua mwili, tunapungua ili uongezeke Bwana, tunapotea ili uonekane Baba, onekane kwa maisha yetu Bwana, maana unaweza na unatawala. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?